Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza mmoja kati ya wanamuziki wa Injili maarufu kabisa hapa Tanzania anayekwenda kwa jina la Goodluck Gozbert. Ni kwamba Goodluck Gozbert bwana amefunguka baadhi ya vitu ambavyo kwa namna moja au nyingine pia vimemhusu Harmonize Konde Boy. Na this time around bwana Goodluck amefanya mahojiano na waandishi wa habari hapa Tanzania na ameulizwa kuhusiana na anazungumzia vipi kuhusiana na hii situation nzima. Anazungumzia vipi kuhusiana na situation nzima ya Harmonize Konde Boy. Kama nakumbuka vizuri, siku chache zilizopita nilileta mpaka update katika channel yetu kuhusiana na hili swala kwamba Harmonize bwana ameamua afanye ni kwamba Harmonize bwana ameamua afanye kitu yani afanye remix ya moja kati ya ngoma ambazo sio ngoma ambazo watu wengi sana walikuwa wana expect kwamba Harmonize anaweza akafanya remix. Ni kwamba hii ni ngoma tofauti kidogo, ni ngoma ya kwaya. Yani kuna kwaya fulani hivi ambayo nilishawahi kuzungumza hapa katika channel yetu kwamba ni kwaya ambayo tunaonaga mara nyingi sana uwaga zinaimbwa sana katika harusi. Yani ni kwaya ya muda mrefu lakini inafanya vizuri mpaka hivi karibuni. Yani mpaka hii leo ni moja kati ya ngoma ambazo zinasikilizwa sana na zinatumika sana katika masherehe mbalimbali hususan maharusini. So Harmonize bwana alitangaza kwamba ana mpango wa kufanya remix ya ngoma hiyo ya kwaya, ambayo ngoma hii bwana inafahamika kwa jina la Omoyo. Ni moja kati ya ngoma ambazo kiukweli kama nilivyokuelezea bado ziko zinatumika sana. So kutokana na hilo basi kila mtu amekuwa na maoni yake. Kuna baadhi ya watu wameshangazwa sana kuona kwamba inakuwaje Harmonize anataka kuimba wimbo wa Injili wakati ukizingatia yeye ni mtoto wa Kiislamu. Lakini pia vile vile kuna watu wengine wameona kama vile anafanya utani na dini za watu. Kuna watu wengine wameona kwamba ni kitu kizuri kwa sababu wanaona kama vile Harmonize ameamua aende katika njia sahihi ya kumwimbia Mungu. Unaweza kumwimbia Mungu hivyo vyote vile bila kujali kwamba hizi nyimbo zinatumika zaidi na dini ipi. So kuna watu wamemsupport Harmonize, kuna watu ambao walimcrush kuhusiana na hiyo situation, lakini hizo ni comment tu za wadau. Lakini leo Goodluck Gozbert bwana amefanya interview na amezungumzia hilo swala ambapo ni kwamba Goodluck yeye bwana ameulizwa kwamba unazungumziaje swala zima la Harmonize kuimba au kutangaza kwamba anataka kufanya remix ya ngoma ya msanii wa nyimbo za Injili. Bidada huyu anakwenda kwa jina la Jenny Miso. Jenny Miso ndiye mtu ambaye ameimba hiyo ngoma ya Omoyo na pamoja na kwaya yake nzima, ambapo Goodluck Gozbert kuhusiana na hilo swala la kwamba Harmonize anataka kufanya remix ya hiyo kwaya ya Jenny Miso, yeye alisema tu kwamba ni picha nzuri. Aliulizwa kwamba hiki kitu cha Harmonize kuamua kufanya remix ya wimbo wa dini unaona kwamba inaleta picha gani? Goodluck Gozbert yeye akasema kwamba inaleta picha nzuri. Akaulizwa zaidi kuhusiana na hilo swala, labda atoe maelezo au explain kidogo mtazamo wake ulivyo juu ya swala hilo. Yeye akarudia tena kwamba ni picha nzuri na akadai kwamba anaweza akarudia hivyo hivyo, yani alikuwa kwa namna moja au nyingine tunaweza kusema kwamba kama vile amekwepa. Tunaweza kusema kwamba amekwepa hili swali kwa kudai kwamba ni picha nzuri, lakini kama vile kwa namna moja au nyingine watu wameona kama alikuwa hataki kuzungumza zaidi au kulielezea vizuri kiundani swala hili la yeye, swala zima la Harmonize kufanya remix ya wimbo huo. Sasa hebu msikilize kwanza hapa yeye mwenyewe Goodluck Gozbert, lakini pia hakuishia hapo. At the end of the day, huku mwishoni bwana akaja akasema kwamba kuna wimbo kidogo aliimba ambapo wimbo huu watu wengi sana wameudedicate kama vile alikuwa anamdondoshia madongo Harmonize. Akasema kwamba kuna wimbo ambao Goodluck Gozbert hapa ameimba unahusiana na issue ya kuacha vijana waache kuvuta bangi. So hii imekuwa ni moja kati ya story ambazo zimetrend sana huko mitandaoni.
Fulani Omoyo na akasema kuwa ataifanyia remix. Omoyo ni nyimbo ya Injili. Ukiona msanii kama Harmonize ana
Ya hapo alikuwa anaulizwa kuhusiana na hiyo issue kwamba je, inaleta picha gani kwa upande wake yeye.
kama pia ni mwimbaji wa gospel, unatoa blessings zako kwa Harmonize kufanya muziki wa gospel.
Picha nzuri, nafikiri nitaishi hapo.
Okay. Unampa baraka
Ya hicho ndo kitu ambacho amejibu Goodluck Gozbert, amedai kwamba picha nzuri na ameomba aishie hapo.
Harmonize.
Picha nzuri, nitaishia hapo.
Okay.
Tunaweza kuipiga hiyo mpaka nika
Ya, so hicho ndo kitu ambacho amefanya, lakini mwisho ni kabisa mwa hii interview akazungumzia kwamba vijana waache kuvuta bangi.
Ya Harmonize aliposti nyimbo.
Naam, nataka usikilize hapa, nataka nikuwekee kipande ambacho Goodluck Gozbert alikuwa anazungumzia na kuimba hiyo issue ya kwamba vijana waache kuvuta bangi. Moja kati ya vitu ambavyo vimeshangaza kidogo watu kuona kwamba mtu mzima Goodluck Gozbert amekuwa akidondosha kama dongo, ambapo watu wengi sana wameona kama vile hili lilikuwa kama vile ni fumbo au ametupa jiwe gizani, lakini watu wameona kama vile kuwa namlenga moja kwa moja Harmonize kwamba aache kuvuta bangi, kwa sababu hiyo ni moja kati ya skendo ambazo zimekuwa zikimwandama sana Konde Boy katika career yake ya mziki kwa ujumla. So ni moja kati ya video ambazo zimetrend sana huko mitandaoni. Nataka umsikilize hapa the way alivyo yeye mwenyewe alivyokuwa anaimba pamoja na hawa waandishi wa habari ambao walikuwa wakimhoji at that time. Hebu msikilize hapa.
Wache kuvuta, oh, wache. Ya Harmonize alipo.
Yeah, so hivyo ndo vitu ambavyo vimetokea. Ukiwa kama mdau unaweza ukatokea maoni yako, lakini hapa nataka niangalie baadhi ya comment za wadau wengine huko mitandaoni baada ya video hii kwenda viral huko katika mitandao ya kijamii. Yani ukipita huko sasa hivi katika Instagram page nyingi sana zimeposti kuhusiana na hiyo situation. Nataka nikusomea hapa baadhi ya maoni ya watu. Kwa mfano kuna jamaa hapa amesema kiukweli kweli kabisa picha nzuri, huyu anakwenda kwa jina la Fatuma 3398, lakini pia vile vile Juma Lokole naye ameposti hiyo akaandika kwamba bwana, tazameni hii video mpaka mwisho. Lengo ni kwamba Juma alikuwa anataka watu wasikilize huko mwishoni Goodluck Gozbert alivyokuwa akiimba issue ya vijana mwache kuvuta bangi. Sasa watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Huyu hapa anaitwa Official Zainab anasema bwana ni ushamba sasa, anajikuta nani yeye? Huyu hapa kidogo amechukizwa na kitu ambacho Goodluck Gozbert amekisema, kwa sababu ukisema kama issue ya mziki wa Injili sidhani kama yeye anaweza akamzuia mtu yoyote yule kuimba mziki huo, aidha awe Muislamu au awe Mkristo. Lakini yeye amesema kwamba bwana huu ni ushamba, yeye ni kama nani. Kuna mtu hapa anaitwa Official Jenny TZ anasema bwana, yani unauliza swali refu jina lake sasa mpaka ninachoka. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Faraja New amesema kwamba kiukweli Harmonize akomage sasa, akiona hii lazima kiherehere kimuishe, shobo kazidisha mno. Huyu hapa anaitwa Aisha Rajab 71 amesema kwani anasali kanisa gani? Nikajiunge, umbwa ana jicho huyu. Kuna mwingine anasema bwana Goodluck interviews zake umbea hukoma ni mwerevu, ameandika hivyo. Kuna mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana sasa wewe unaanza ujinga tena, kwani nyimbo ni nyimbo, mbona huyo mwenyewe nyimbo zake hazieleweki, ni Injili au ni Bongo Flava? Acheni kujishaua, kwani bangi na pombe tofauti yake ni nini? Nyie wenyewe mnalewa na mnakunywa pombe, na yeye pia mwacheni avuke bangi zake. Sikiliza mtu, kila mtu ana maisha yake, kila mtu apambane na hali yake. Huyu anakwenda kwa jina la Mamu_Shams ameandika hivyo. So kitu ambacho labda ulikuwa ufahamu ni kwamba kwa upande wa Harmonize kuimba nyimbo za Injili sijajua kama ni kosa. Wewe ukiwa kama mdau utaweka maoni yako, lakini issue ambayo mimi nimeiona hapa pia Goodluck Gozbert, kama unakumbuka vizuri, kwanza kabisa kishatunga nyimbo nyingi sana za mapenzi, vishawishi vya hapa na pale, ameshawatungia wasanii wengi sana wa Bongo Flava nyimbo. Kitu kama ulikuwa hujui ni kwamba Goodluck ni mtunzi mzuri sana wa nyimbo za Bongo Flava, na pia vile vile ameshawahi kuachia kibao, ameshawahi kuachia ngoma ya Bongo Flava kabisa, hajaimba mambo ya Injili humo ndani, ameshaimba Bongo Flava tupu, lakini yeye ameswitch kutoka kwenye Injili, ameshawahi kufanya Bongo Flava, lakini pia anaendeleaga na Injili. Lakini sasa issue ya Harmonize kuswitch na yeye kuja kwenye Injili ni kama vile yeye haikumpendeza. Ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una like, una share na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.